Nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunakuletea habari njema ya mwanaume Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu ilimshinda, shetani akisikia jina lake anatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maandiko yanasema tena itakuwa utakaposikia leo sauti ya Mungu akuitaye, ugeuze njia zako zilizo mbaya, ugeuze njia zako umwamini huyu Yesu Kristo, kwa kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ana heri mtu yule amchaye Mungu wa mbinguni, ambaye ameukana uovu na njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie makelele na shangwe vigelegele. Mwisho mwanadamu atakuja kumchukua walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize wewe ndugu, wewe kibaka, wewe mlevi, wewe malaya, utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utasaga meno, ila siku ya mwisho utalia, utalia, ila Bwana atainyakua kanisa lake, ila Bwana atanyakua watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari njema. Ewe mama, ewe baba, ewe kijana unayenisikia, mwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwamini huyu Yesu leo akutakase, akusafishe. Usione sisi tulivyo leo. Mimi nimezaliwa katika familia ya waganga. Baba yangu mimi, bibi yake alikuwa ni mganga wa kienyeji, lakini baba yangu yeye ameokoka, na mimi nimeipata njia ya Kristo, njia iliyo bora kuliko njia yote. Jioni ya leo atakuja kukuletea dini, tunakuletea jina la mwanaume Yesu Kristo litakasalo, lisafishalo, liokoalo. Mizimu ikisikia jina Yesu linatetemeka, waganga wakilisikia wanatetemeka, kuzimu wenyewe inatetemeka. Shetani mwenyewe alimshinda Yesu. Yesu alinyang'anya ufunguo kwa kuwa yeye ni mwana wa wanaume, kwa kuwa yeye ni simba wa kabila la Yuda. Alishuka kuzimu kumnyang'anya shetani ufunguo. Yesu ameshinda na ni mshindi. Jioni ya leo mama, wewe kaka, wewe kijana, tunakuletea habari za mwanaume huyu Yesu, umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka na tuna safari ya kwenda mbinguni. Msione leo mkasema hawa wanahubiri nini, mkasema sisi hatuna akili. Sisi tuna akili nyingi, tunazidi hata maprofesa. Sisi ni profesa wa Yesu, sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhubiri Injili ni la sio la?
Raha.
Ni la sio la? Kwa maana sisi tunaye mkombozi aliokoa maisha yetu, ametubeba, ametuweka katika mkono wake. Na sisi pia siku itakapofika, saa itakapofika, tutaketi na Baba, tutaketi na yeye aliye mbinguni, aliacha enzi yake, aliacha enzi yake na mamlaka juu mbinguni, akashuka duniani kutuokoa sisi wanadamu wenye dhambi, kutuokoa sisi wanadamu ambao tunajiita tumeshindikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu hamna kilichoshindikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anasema mwenyewe, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumepeleka mizigo yetu kwa Yesu, kwa kuwa yeye ni simba wa kabila ya Yuda.
Ndio.
Akiunguruma mapepo yakimbia, akiunguruma viwete watembea, akiunguruma vipofu wanaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kweli si kweli?
Kweli.
Kweli si kweli?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ewe mama, ewe baba unasikia sauti hii leo hii, sisi tumekuja kwako ya kwamba wewe umwamini huyu Mungu tunayemtumikia sisi, maana Biblia inasema aishupazaye shingo yake sharti atavunjika, wala hatopata dawa. Bwana Yesu asifiwe. Saa ya mwisho inakuja, utajilaumu wewe mama, wewe baba, utasema nilichelewa wapi, utasema nilikuwa wapi mimi nisimpokee huyu mwanaume, huyu simba wa kabila la Yuda, ambaye akikaa ndani yako shetani huogopa, ambaye akikaa ndani yako wachawi usiku hawaji kuangia. Kweli si kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulio ndani ya Yesu hatuvai ilizi. Kama uvai ilizi, au nyanyua mkono juu kidogo watu waone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namtangaza huyu Yesu kwa maana ameokoa maisha yetu. Sisi wenyewe tusingekuwa hivi tulivyo, ni kwa mkono wake, ni kwa nguvu zake, ni kwa uwezo wake. Kwa maana Biblia inasema gharama wengi ya Mungu kumtoa mwanawe Yesu Kristo ili sisi tupate uzima milele, ili sisi tupate neema. Hatukustahili neema, ila Bwana wetu Yesu ametustahilisha, ila yeye Mungu ametustahilisha, ametuinua katika viwango vya juu na vya hali ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ewe mama, ewe baba unayesikia sauti hii, mwamini Yesu, mwamini huyu Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Saa inakuja utalia we mama, utasaga meno wewe kijana, utasema nilikuwa wapi? Kwa nini sikumpokea huyu Yesu mapema? Utalia wewe, ila hautaonekana mtu akusaidia. Lakini leo sisi tumekuletea dawa ya Yesu ambaye ikikaa ndani yako utasafishika, ambaye ikikaa ndani yako uzinzi utaondoka, ulevi utaondoka, uvutaji sigara utaondoka, na yeye atakufanya kuwa wewe utasimama katika juu na utakuwa wa juu, utasimama imara, kwa sababu Yesu yeye ni ngao, kwa sababu Yesu yeye ni uzima wa milele. Kwa maana anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yeye hutupumzisha sisi na mizigo yetu, uchawi, ujambazi, ulevi, shetani amewateka na mengine mengine ya dunia. Yaache leo unaposikia sauti hii, yaache wewe mama, yaache wewe baba, umwamini huyu Yesu, umwamini huyu Yesu. Usituone sisi kuwa hapa tunacheza, sisi hatutezi, sisi hatuchezi.
Amen.
Taji yetu iko mbinguni, taji yetu imewekwa kuwa watakatifu, tutavikwa taji tukifika mbinguni. Jiulize wewe, ukifa utaenda wapi? Utaenda kuzimu? Jiulize mama, jiulize baba, jiulize wewe kijana, na nyinyi vijana mnaniangalia kwenye bodaboda, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
Amen.
Mwamini huyu Yesu leo, na nyinyi wauza maduka, mwamini huyu Yesu awaokoe, awatakase, awasafishe. Maana maandiko inasema saa inakuja mwanadamu atachukua walio wake. Jiulize wewe utakuwa wapi? Jiulize wewe, utalia na kusaga meno. Ninaumia sana ninapoona vijana wanafanya mambo ya ovyo, wakati Yesu yungali hai na anasema neema iko mlangoni pako, wokovu iko mlangoni kwako. Yesu anabisha hodi, ufungue mlango. Yesu anagonga kwako ili wewe ufungue mlango aingie kwako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa maana inasema tena itakuwa utakaposikia leo sauti ya Mungu akuitaye, ugeuze njia zako mama zilizo mbaya, umwamini huyu Yesu, umwamini huyu Yesu.
Amen.
Asante, asante Yesu kwa maana tunakupenda. Asante Yesu kwa maana wewe ni kimbilio letu, hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Wewe niko mbele milele iliyopita na milele ijayo. Bwana majeshi, siwezi kulinganisha na wewe, hakuna Bwana kufananisha na wewe. Tazama Yesu, tunaenda mbele Bwana, tunaona nyuma Yesu, wala tuwezi kumwona kama wewe. E Bwana, jioni ya leo tunaomba watu wako wafungue milango ili wewe uweze kuingia ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, baba, kaka, utajutia siku ya leo, utakumbuka, utasema yamkini yule binti alikuwa na ubiri, ningemsikiliza, ningeponya roho yangu, ningeponya moyo wangu. Huo mwili usikudanganye, mwili utabaki kaburini, bali leo itaenda kuhukumiwa na Yesu Kristo. Huo mwili usikudanganye, unavaa suruali, unavaa nguo fupi, huo mwili usikudanganye hata kidogo. Huo mwili unategemea mapambo ya wanadamu. Bila Yesu wewe si kitu, bila Yesu wewe si chochote. Mkubali Bwana awe Mwokozi wa maisha yako, mkubali Yesu. Yaani siku za siku hizi nashangaa sana kuona mabinti wadogo wakidanganywa na madereva bajaji. Ninashangaa sana, ninaumia sana, moyo unauma kwa maana hajui huyu Mungu, kwa maana hajui huyu Yesu.
Sema.
Na nyie vijana bajaji, ninawakemea kwa jina la Yesu, mapepo yawatoke ya kutamani wanafunzi wa shule, mapepo yawatoke, kwa kuwa mkimpokea Bwana wetu Yesu Kristo mtaokolewa, hamtatamani mabinti wa shule.
Amen.
Naumia sana Bwana, nasema mambo haya kwa maana nimeyaona. Wanabeba mimba, amalize Fupi, ila ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakusafisha, atakutakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua muda huu tunapohubiri, kuzimu inatetemeka, kuzimu inakimbia, shetani na malaika yake waovu wanafukuzana. Na nyewe watu ambao mna shetani ndani yenu mnaogopa, mnasema huyu vipi, ameleta wali gani huyu mtaani kwetu? Huyu vipi, angetuletea nyimbo za singeli tungecheza, angetuletea nyimbo za Diamond tungecheza. Lakini leo jina la Yesu linatangaza, unashupaza shingo yako. Lakini leo jina la Yesu liko nyumbani kwako, unashupaza shingo na kusema hawa ni washamba tu, hawa hawajui huku duniani kuna nini. Tumeona, tunajua, ndio maana tukamkimbilia huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na waite leo, na waite leo watu wa Mungu, na waite leo, kama na maandiko yanasema, ana heri mtu yule amchaye Mungu wa mbinguni, ambaye ameukana uovu na njia zake zote. Kwa maana anasema tena, itakuwa utakaposikia leo sauti ya Mungu akuitaye, ugeuze njia zako wewe malaya, ugeuze njia zako wewe kibaka, ugeuze njia zako wewe mlevi, umkubali Yesu aingie ndani yako, akutakase, akusafishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi ni saa za mwisho na wakati wa mwisho, maana sita sita zitakuja, au utanunua kitu chochote bali ya kuwa na nembo sita sita. Unaijua? Unaijua? Waliopo ndani ya Yesu, na mimi mnanielewa, naamini mnaijua hiyo chapa sita sita. Atakuja mnyama mkubwa kama simba, mfano wa simba, lakini atakuwa na hiyo chapa sita sita ambayo itapigwa kwenye paji la uso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana wakati huo Yesu atakuwa ameishautwaa utukufu wake na watakatifu wake kwenda mbinguni. Watakaobaki duniani ni wale waliomchagua shetani. Je, jiulize, utakubali wewe kubaki duniani ukipata mateso? Jiulize, maana watakuja, utaenda dukani, watakuuliza unataka nini? Utaambiwa wewe si mkataa Yesu, utakata mkono. Utakubali wewe upate mateso haya wakati leo injili iko mlangoni kwako, wakati leo Yesu anabisha hodi, umkubali yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua sisi wanadamu, sisi ni waajabu sana. Yaani siku zote mambo ya Mungu tunawapuuzia, ila mambo ya shetani tunaweka mbele, lakini hatujui tu kuwa yeye atakuja kunyakua, atakuja kunyakua walio wake na ambao sio wake, watabaki chini duniani, watabaki kwa maana wao hakumchagua wewe. Kwa maana Biblia inasema mchagueni leo Mungu mtakayemtumikia. Jiulize wewe bodaboda, jiulize wewe kwenye duka, umemchagua Mungu au shetani? Jiulize atapokuja utabaki wapi? Jiulize leo, ili saa ambayo Bwana anabisha mlangoni kwako, ufungue moyo wako akukubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kwa leo nitaishia hapa.
Amen.
Ninaomba sana mfungue mioyo yenu, Bwana aingie ndani yenu, awatakase, awasafishe, awaoshe na dhambi zenu, kwa kuwa yeye ni Simba wa kabila ya Yuda.
Amen.
Utakasa, usafisha, uoshe. Nataka nisikie makofi na shangwe ya vigelegele tukimtukuza huyu Yesu aliyeshinda kifo na mauti, kwa maana shetani alimshinda. Kuzimu wenyewe walitetemeka, wakasema huyu mtu ni wa wapi? Walishangaa wenyewe, wakasema hiki ni kitu gani?
Ndiyo.
Walishangaa wenyewe, wakasema leo tumeletwa mtu gani? Bwana Yesu asifiwe. Nitaishia leo kwa hapa.